Ndio, kwenye wiki hii hapa kumekuwa na tukio ambalo limekuwa likishangaza watu wengi sana, na tukio lenyewe ni hili hapa, ambapo kuna picha ambayo ilishaonekana wiki iliyopita ambapo Lionel Messi gwiji mwenyewe La Pulga alipoonekana akiwa anamwogesha Lamine Yamal akiwa mdogo.
Veo que creciste
Kipindi hicho yeye Messi alikuwa na miaka 19 ambapo Lamine alikuwa ana mwaka mmoja, hivyo alionekana akiwa anamwogesha kwenye beseni. Sasa kuna hii video ambayo imetokea jana, ina trend kwa sasa hivi, ambapo inaonekana kwamba hii face off ya mechi ya Spain ambayo anaenda kukutana na Argentina, ambapo akiwa Argentina yeye yuko Lionel Messi na Spain yuko mtoto ambaye alishamwogesha kwenye beseni miaka hiyo ya 2007 nyuma kabisa. Sasa video hii hapa inaonyesha jinsi ambavyo Messi na Lamine wote wamekutana kwenye utu uzima. Sasa Lamine ameshakuwa mkubwa na Lamine anakwenda kupewa kombe, lakini kombe hili linaonekana lina bonyea, yani ni feki. Lamine anakasirika na kweli tupo. Kweli ni kwamba mechi hii ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 19 ya mwezi Julai ni moja ya mechi ambazo zinatarajiwa kuwa na mashabiki wengi za kuvutia kwa sababu ya historia ya Messi La Pulga pamoja na Lamine Yamal, ambapo yeye mwenyewe Messi alimlea kwa sababu Lamine naye alipitia La Masia kama ambavyo yeye Messi, na historia ya Lamine Yamal, mambo mengi anafanya ni anamfuata au anafuata nyayo za Lionel Messi. Kwa hiyo kumekuwa na joto kubwa sana kwenye mechi hii, na kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni jinsi ambavyo interview mbalimbali zimekuwa zikifanywa, jokes, masuala ya utani juu ya hii face off, yani watu hao wawili wanapokutana kwenye mechi ambayo haijulikani nani anaenda kushinda. Lakini yote kwa yote, video hii hapa of course nimeiangalia, hata ukiangalia hapa unaweza kuona ni AI. Utaniambia kwenye comment hapa kama yes it is AI au sio, lakini kwa mimi hapa naona ni AI. Ni mtu tu ameamua kuitengeneza ile tu kutengeneza joto la hii mechi ambayo inakuja, ambayo kiukweli kabisa itavutia. Na hivi sasa tunavyozungumza tayari mechi hii hapa fainali kati ya Spain na Argentina imekuwa ndio mechi ambayo ina gharama za juu za tiketi kuliko mechi yote ambayo ishakuchezwa kwenye kombe la dunia, ambapo mpaka sasa hivi tiketi ya chini kabisa ni inauzwa dola 6,000 za Kimarekani, ambayo kwa Tanzania ni takriban milioni 16 hapa Tanzania. Kwa hiyo ni pesa ya juu sana. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo itavutia sana, na FIFA pia watapata mapato mengi kwa sababu tiketi hiyo ni ile ya chini, lakini hapa tujeje na tiketi za kati kati zile, kuna tiketi za VIP, kuna zile za hospitality ambazo ni za juu kabisa za watu matajiri. Na kitu ambacho kinashangaza sana kwenye mechi hii ni jinsi gani ambavyo tiketi zote hizi zimenunuliwa na zimekwisha, mbali ya kwamba ni gharama sana, kwani tiketi ya juu ile ya hospitality inauzwa mpaka shilingi za Kitanzania 100, yani shilingi milioni 100 za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza kuona hii mechi ina mvuto kiasi gani, na mpaka watu wanatengeneza ma content kama haya, maana yake yes, itaenda kuwa mechi kali na ya kuvutia, na pia mechi hii itakuwa ya kihistoria. Na kwa mara ya kwanza Marekani, wakati mashindano haya yanaandaliwa, watu wengi sana wali complain kwamba mashindano haya yamepelekwa sehemu kwenye vita, hayakuwa na mvuto kwa sababu ya baadhi ya wachezaji kufungiwa, kunyimwa visa na vitu kama hivyo, lakini tunaenda kushuhudia moja ya fainali bora ambazo hazijawahi kutokea tangu kombe la dunia lianze. Huyu hapa anaitwa Lionel Messi La Pulga, mtumbadi kabisa, akiwa na mwanae Lamine Yamal ambao wanaenda kufanya ile face off. Unajua ni kama derby, lakini it is what it is. Mechi naamini itakuwa kali na watu wengi sana watahudhuria na itatazamwa na mabilionea na mabilioni ya watu duniani. Kwa hiyo huyu hapo ni La Pulga Messi ambaye kwa kweli no exception, mshikaji amefanya wonders jamaa, ni kweli ni GOAT, ameonyesha kwamba yeye ana uwezo wa juu sana.
Veo que creciste
Messi unaweza kusema sio kutokea dunia hii.
mucho.
Kwa hiyo tukaone jinsi ambavyo Lamine je ataweza kuvaa viatu vya mtu mzima La Pulga kwa historia ambayo ameipitia na mambo ambayo ameyafanya kwenye football.
Entonces, ¿querés esto? Sí.
Twende tukaone kama kweli ataweza kuvaa viatu vyake. Kumbuka kwamba Lamine Yamal yeye naye anachezea Spain. Halo? Na yeye pia anachezea Spain, lakini pia anachezea Barcelona na namba ile ile ambayo Lionel Messi alikuwa akitumikia pale Barcelona
Veo que creciste mucho. Entonces, ¿quieres esto? Sí.
wa Catalunya wale. Kwa hiyo na yeye amekuja kubeba namba na kiukweli anaifanyia vizuri, anaitendea haki. Tunaona namba 10 anaifanyia vizuri kwa sababu watu wengi wamekuja pale Barcelona lakini walishindwa kuitumia na imekuwa mzigo. Tunakumbuka watu wengi sana ambao baada ya Messi kutoka pale ilikuja kuwa mzigo namba hiyo. Kwa hiyo twende tukaone hii mechi kwa sababu ni moja ya mechi za kihistoria kabisa ambazo sidhani kama zitakuja tena kutokea baada ya mechi hii hapo. Tukamsheki hapo, tuangalie hii video.
Veo que creciste mucho. Entonces, ¿quieres esto?
Sí.